Wasallam. Walhamdulillah. Qul a antum a'lamu am illah waman adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Qul lillahi al-mashriqu wal-maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sadaqa Allahu al-azim wa ballagha rasuluna nabiyyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minash shahidin wash shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bado tuko katika aya zinazosimulia habari za Bani Israil min alyahudi wan nasara na kumzungumzia Abul Anbiya Sayyiduna Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lengo kuu ni kwamba nyinyi Mayahudi na Manasara mkitajiwa Ibrahim nyote mnamsifu na nyote mnajipalilia kwamba ni wenu, lakini hamujui Ibrahim hasa alivyokuwa wala itikadi yake. Sasa kama hamupingani na hilo kwamba Ibrahim ni mtu mkubwa, basi hii ndiyo mila ya Ibrahim tunayokuelezeni. Sasa ikiwa mnakataa, ima nyinyi ndo mnajua zaidi, Mungu hajui, au Mungu anajua kuliko nyinyi. Na hilo suala liko wazi. Mungu anapokuuliza mimi au wewe ndo mwenye kujua, liko wazi. Ni kama mfano tuseme usiku ni wenye mwangaza sana au mchana, jibu lake wewe utajibu nini? Naam, liko wazi, maanake jibu lake liko wazi. Usiku ndo wenye mwangaza mkubwa au mchana? Of course mchana, kwa sababu kuna jua na mwangaza. Au jibu lake litakuwa kama lile la Juha lililoulizwa, usiku au mchana bora nini? Akasema bora nini? Bora usiku, kwa sababu mchana kunatokezea jua na halihitajiki maana yoyote, manake lile jua. Bora usiku, anakuja mwezi, kuna vitu vingine tunapata mwangaza. Lakini hesabu zako wewe unapoambiwa wewe na Mungu nani anajua zaidi, bila shaka hakuna haja wala ya kusimulia jawabu. Vipi kiumbe atakuwa anajua kumliko Mola wake Subhana? Kwa hiyo leo tunazimaliza aya hizi katika Suratul Baqara. Tumesema aya takriban 286 ndizo zinazokusanya Suratul Baqara, yani juzu mbili na kidogo. Sasa hivi tunaikata juzu ya kwanza biidhnillahi tabaraka wa taala, bado inahadithia habari za Bani Israil. Qulu, semeni nyinyi Waislamu ambao ni sisi, amanna billahi. Nyinyi mnatuambia kuweni Mayahudi au Manasara ndo sawa, imani yenu mkitaka ikamilike kuweni Wakristo au kuweni Wayahudi. Wayahudi wanatuambia sisi, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, ndivyo walivyosema. Allah akamwambia bal millata Ibrahim, msifuate hili wala lile, fuateni mila ya Ibrahim. Na kama wao pia wanataka kuongoka wafuate mila ya Ibrahim hanifan, kwa sababu aliacha mila zote akawa Muislamu. Wama kana minal mushrikin. Qulu, nyinyi waambieni, kuambia hao walokuambieni nyinyi kweni Mayahudi au Manasara, waambieni tulichokiamini sisi Amanna billahi, tumeamini kwamba Mola ni mmoja. Jambo kubwa sana hilo, kwa sababu ni imani. Amanna billah, tumemwamini Mola mmoja. Wama unzila ilaina, kisha baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu tumekiamini kile tulichoteremshiwa sisi kupitia huyu mtume. Tumemwamini Mungu na mtume na alichoteremshiwa ambacho ni Qur'ani na yaliyo ndani yake. Nisikilize imani ya Waislamu hiyo. Na hii aya imekusanya nguzo za imani nzito. Amanna billahi wama unzila ilaina, na kile kilichoteremshwa kwetu sisi tumekiamini. Wama unzila ila Ibrahim, hatukutosheka tu na alichoteremshiwa mtume wetu sisi, tumekiamini alichoteremshiwa Ibrahim, yani sheria ile ile ya Ibrahim tumeiamini. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, yote walioteremshiwa hayo sisi tunaamini kwamba ni ya kweli na yanatoka kwa Allah na ndiyo yenye mwongozo ulio salama ambao mtu hawezi kupata saada bila ya kufuata sheria hizo za mitume. Hapa wametajwa hawa tu kwa sababu ndio wanaojitapa nao sana Mayahudi na Manasara, na ndio wanaozungumziwa hapa. Lakini kwa hakika mitume wote kama inavyosema aya hapa, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, katika aya nyingine amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Katika aya nyingine, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal yatama wal masakin, mpaka mwisho. Aya hizi zinazungumzia mashina ya imani, na ikizungumziwa imani haizungumziwi imani ya mtume mmoja tu kama walivyo wenzetu wengine. Ndio maana kule imeambia laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, sio katika wema tu kuelekea mashariki au magharibi katika sala. Kuna jambo lingine kubwa la iman, walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir. Lazima umwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo na ni mmoja tu, hana mtoto, hana mke, hana wajukuu, mmoja peke yake. Wal yawmil akhir, na uamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wal malaika, uamini malaika wake kwamba sio watoto wake wa kike, bali ni malaika wake, viumbe wake. Wal kitab, uamini vitabu vyake vyote kuanzia Taurat na Zabur na Injili na Quran. Wan nabiyin, kisha uamini mitume wote wote, uamini, usiangushe, usidondoshe hata mmoja, kwa sababu man amana bijamii al-anbiya wa lam yu'min binabiyyin wahidin faqad kafara bijamii al-anbiya. Kumkufuru mtume mmoja tu ni sawa sawa na kuwakufuru wote, kwa sababu wote kazi yao ilikuwa moja tu. Kwa hiyo hapa wanaambiwa Waislamu wawaambie imani yetu sisi ni ipi. Qulu, waambieni amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, na tumeamini walioteremshiwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub na Asbat. Asbat tumesema hafadatu nabiyillahi Yaqub, wale wajukuu wa Nabii Yaqub ndo Asbat, na ndio hao wametokana na wale makabila 12 ya Bani Israeli, kwa sababu watoto wake Nabii Yaqub wale 12, inni raaitu ahada ashara kaukaba, wa 12 ni nani? Ni huyo aloota Yusuf, aliwaota ndugu zake 12, yani nyota 12, maana yake nyota 11 ndugu wale 11, na yeye ndo wa 12. Naam. Kwa hiyo vijukuu vya Yaqub ndo Asbat, na kila wakati ilikuwa ni makabila yote 12 yanatokana na hawa. Na kila Mwenyezi Mungu anapoleta mambo huwa analeta Kwa hao wote 12, kama vile idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina, kwa sababu walikuwa wanabaguana. Kwa hiyo hata akiwapa kitu kila mmoja anampa kabila yake. Hata yale maji yalipopasuka zilitoka njia 12, kila kabila wanywe njia yao ya maji. Naam. Kwa hiyo ni vijukuu vya Nabii Allah Yaqub. Wama utiya Musa, na hatujaamini yaliyoteremshwa kwa hao tu, na hata yaliyoteremshwa kwa Nabii Allah Musa wa Isa, hata aliyoteremshiwa Nabii Isa hatujabakisha sisi Waislamu, kwa sababu kukufuru mmoja kati ya hao ni sawa na kukufuru wote katika mitume. Wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim, na pia tumeamini yote waliopewa, walioletewa mitume wengine kama Yunus, Zakaria, Yahya, Daud, Suleiman, mpaka huko kwa Nuh, mpaka kwenda kwa Adam, wote hao utiya nabiyuna min rabbihim. Limadha la nufarriqu baina ahadin minhum. Hapo anasema hatufarikishi, hatutenganishi, hatubagui baina ya mmoja kati ya mitume hao. Wa nahnu lahu, na sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu muslimun, tumesalim amri na kunyenyekea kwake. Hiyo ndio imani yetu. Fa in amanu, sasa ikiwa wao hao ni nani hao? Mayahudi na Manasara. Fa in amanu, sasa wao ina maana watakapoamini bimithli ma amantum, kama sura mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, wameongoka. Ina maana hawana uongofu mpaka sasa hivi, ina maana hawana imani ya sawa mpaka sasa hivi. Iwapo wanataka salama, waamini kama walivyoamini akina nani? Waislamu wakati huo wanaozungumziwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa in amanu, watakapoamini bimithli ma amantum bihi. Hapa inaonyesha Mwenyezi Mungu kwanza amesharidhika na imani ya Waislamu waliokuwepo wakati wa Bwana Mtume Muhammad na masahaba. Nimeridhika kweli, hiyo ndio imani inayotakiwa. Allah, imani gani? Mtu anapokuwa na imani anafikia daraja gani? Ndugu zangu, imani peke yake, la tadkhulu ljannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muamini. Lazima imani iwe ndio kitambulisho cha kwanza, na hiki ndicho tunachokitafuta. Hata kusoma misahafu na kusomeshana Qur'an, kusomeshana hadithi, inawezekana bado imani haijatulia. Al-iman shay'un waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, imani ni kitu kilichotulia katika moyo alafu kikatranslatiwa na vitendo vizuri. Mtume amekaa miaka 23 anaifundisha imani, kwa sababu miaka 40 ndo anapewa utume. Amekaa miaka 13 Makka, alafu ameondoka ameenda zake Madina, amekaa miaka 10. Yote miaka hiyo alikuwa akiifundisha ni imani. Wakaiva walioiva, wanafiki wakatokezea, imani ikakua. Na ndio maana Allah akawa anaipigia mifano imani ya masahaba zake, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini hao kama mlivyoamini nyinyi, basi wameongoka. Imani ya masahaba hiyo, ndugu zangu Waislamu, na imani yetu sisi kama tutaamini kama vile ambavyo waliamini wenzetu. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, hakika wale walioamini Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanapoitwa, idha duu, wanapoitwa ila Allah, kuitwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakapewa kadhia fulani. Kuna maneno mawili tu kusema, qalu sami'na wa ata'na. Ndio pale juzi tukazungumzia habari ya kusikia, kusema maneno mawili, Hakika sisi tumesikia na tumetii. Mu'min hiyo ndo kazi yake kubwa. Imani inafanya hivyo. Sami'na, yani tumekubali, wa ata'na, na tumetii. Sam'an wa ta'a, kusikia na kutii, kwa sababu ya ile imani iliyotulia katika nyoyo, ikakupelekea wewe huna wasiwasi kila unaloambiwa katika Qur'ani. Hivyo ndivyo ilivyo, wala huna wasiwasi katika hadithi za Bwana Mtume, huna wasiwasi. Naam. Kule mwisho mwanzo wa aya za Suratul Baqara tulisoma mahala wanafiki wanasemaje? Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Kwanza amewataja walioamini. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Mifano inayopigwa, hata Mungu akitaja mdudu mdogo anayedharaulika kama mbu, Waislamu wanasema Mungu hamtaji mbu bure bure, ndani yake kuna hikma. Ile imani yao haiwapi kumbeza Mwenyezi Mungu katika hata maneno kama ya kutaja mbu na nzi na ankabuti, buibui. Lakini wanafiki wasio na imani, fa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, Mungu amekosa cha kuzungumza, anaenda kuzungumzia habari za mbu. Kazi yao wao kuhoji tu, kazi yao wao kubeza tu, kwa sababu imani haipo katika nyoyo zao. Lakini Waislamu hapa kuna hikma kubwa, na kweli ndani yake kuna hikma kubwa. Leo zimefanywa buhuth, research kuhusu mdudu mbu ni hatari. Ukishazifahamu research hizo kuhusu mdudu mbu, utajua kwa nini Mungu amemtaja mbu, na kuonyesha kweli asiyejua kitu huwa anakipinga daima. Naam, man jahila shay'an adah, Waarabu wanasema mwenye ambaye hakijui kitu utaona anakipinga tu kwa sababu hakifahamu, huyu hana imani. Lakini wale watu wenye kuijua imani huwa wanaona ule utamu wake, kwa sababu ndugu zangu, imani ina utamu wake. Naam, Mtume amesema katika hadithi, anasema thalathatun man kunna fihi dhaqa bihinna halawata al-iman, mambo matatu atakayekuwa nayo anaonja utamu wa imani. Sasa imani nayo ina utamu wake, kama hujui tunakuambia imani ina utamu, inaonjwa na wale wenye kujua na ku practice mambo hayo. Lakini ukiwa na mambo matatu utaonja imani, utamu wake utauona. Mambo gani? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ukimwona mtu anampenda Mungu na mtume kuliko kitu chochote, huyo tayari kishaanza kuonja utamu wa imani. Sasa nikuulize mimi na wewe, tunampenda Mungu na mtume kuliko wake zetu, kuliko watoto wetu, kuliko wazee wetu, kuliko mama zetu, kuliko mali tunazozichuma? Jibu utalipata we mwenyewe, na tunalipata siku zote. Asubuhi kabla alfajiri, saa 9 ile, mtoto anakuja na miaka 7 au miaka 8 au hata asije, huyu unamsikia tu chumbani kwake, baba nakufa, naumwa. Wewe baba unafanyaje? Utanyanyuka haraka, utaweza kushtukizia umeshuka kitandani, umetoka nje, umevaa kanga ya mke wako, ushafika hospitali, ukijitizama, ala, imekuwaje? Umembeba mtoto yule, unakwenda naye wapi? Hospitali kwa daktari. Alafu ukarudi nyumbani, ashapata injection kidogo na madawa, asharudi nyumbani kabla alfajri biqalili, ile saa 9:30. Sasa ikifika saa 11 kasoro, unasikia sasa Mungu anakuambia as-salatu khairun minan naum. Ni nani unamuitikia? Mtoto alipokuita umemuitikia haraka, umetoka na kanga. Lakini Allah anakuambia as-salatu khairun minan naum, unasema nimejaribu, lakini naona an-naumu khairun min as-salah. Je, Mungu tunampenda zaidi kuliko watoto wetu? Hilo ndo suala ambalo tujiulize.
Na hiyo ni mifano mingi inayotokea katika maisha yetu. Juzi alfajiri hapa aliniuliza mmoja swali la kigharibu, akaniambia, Sheikh, imeadhiniwa alfajiri wakati kabla sala. Sasa nyumbani mama watoto alinidai haki yake alfajiri, alfajiri ameniuliza swali, lakini nikaliona la maana kubwa. Sasa nitekeleze haki zake au nije kusali? Nikamwambia uje kusali kwanza, kwa sababu haki ya Mwenyezi Mungu inakadimishwa kuliko haki ya binadamu. Haki ya Allah alafu haki nyingine, kwa sababu sisi tumesomeshwa fiqhul aulawiyat. Kweli yule ana haki yake, lakini wakati wa sala umeshafika. Kwa hiyo mpe Mwenyezi Mungu kwanza haki yake ya kuja kusali hapa, alafu baadaye utakwenda kutekeleza haki nyingine. Naam, naam. Haya ni mambo ambayo we mwenyewe jifunze, ujipime vipi unapokuwa wakati wa kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu au mapenzi ya Mungu na mtume au dunia inapokuwa, utapata kuona ule utamu wa imani bado haujaingia katika moyo wako. Waliokuwa na utamu wa imani wanaishi hivyo. Hii haina maana kwamba tunawachukia watoto wetu. Vipi utamchukia mtoto? Haina maana kwamba tunawachukia wake zetu, tunawapenda sana. Haina maana kwamba wazazi waliotuzaa tunawachukia. Lakini Allah should come first, wanasema lazima Mungu awe wa kwanza na mtume wake. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi masahaba mpaka mtume akaambiwa wakiamini hao kama walivyoamini hawa, kwa sababu imani yao ilikuwa hiyo. Tizama Sayyidina Abu Khuzaima au Khuzaima kama alivyotajwa katika historia. Wakati mtume anadaiwa, wakati mwingine mtume anakopa hela kwa ajili ya watu wa Sufa, wale maskini ambao hawana kwa kwenda. Bwana, yeye nakukopeeni, kuleni, alafu baadaye anawalipia. Sasa siku moja yuko bwana mmoja alimkopa bwana mtume, alimkopesha bwana mtume. Wakati wa kulipa deni ukafika, mtume akaenda akamlipa deni lake. Lakini baada ya muda yule bwana akasahau kwamba deni lake alishalipwa na mtume, akaja tena kudai mara ya pili. Ndio maana ukaambiwa andika mara nyingine, na unasahau. Ya Muhammad, nimekuja haki, kuna haki yangu nipe mwenyewe, naona muda umekuwa mrefu. Mtume akasema laqad addaitu dainak, vipi umesahau nimeshakulipa deni lako? Akamwambia la, hujanilipa. Mtume akamwambia bala, nimekulipa. Ikawa sasa wanazozana, hujanilipa, nimekulipa. Pembeni alikuwepo sahaba Abu Khuzaima, akasema bala laqad addaka Rasulullah wa qad raaitu. Abu Khuzaima amekulipa mtume na mimi nimemuona. Yule bwana akasema maadamu ameshatokezea shahidi tena mimi sina la kufanya. Yule bwana akaondoka zake. Mtume akamgeukia Abu Khuzaima akamwambia, siku tulipokopana mimi na yeye hakukuwa na mtu isipokuwa yeye na mimi, na siku ya kumlipa vile vile ilikuwa mimi na yeye, hakukuwa na mtu watatu. Uliniona vipi? Mtume anamuuliza shahidi wake. Na baadaye mtume akasema, bwana umenisaidia sana, lakini ulinionaje? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa mtume aje aimuibie mtu dirham kidogo, ile kazi gani? Warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Tunasoma katika hisi mtume alitakiwa na majabali, ukipenda sisi sote tutakuwa dhahabu kwa ajili yako Muhammad. Akasema ya nini? Ajuu yauman fa azkuru rabbi wa ashba'u yauman fa ashkuru, niacheni nishibe siku moja nimshukuru Mungu wangu, siku ya pili niwe na njaa nimkumbuke Mola wangu. Hivyo alivyokuwa akiishi mtume. Unadhani alikuwa Mungu anashindwa kumtajirisha akawa richest man bwana mtume? Unadhani maisha yake bwana mtume angeishi akachunga mbuzi akatafuta kumsaidia ami yake Abu Talib angalau lukmatu aish, ilikuwa inatosha Mungu amtoe mtume katika familia moja tajiri kuliko zote duniani. Lakini Makuraishi wa hapo Maka wenyewe wote walikuwa mafukara, kwa sababu watu wote waliokuja kwa ajili ya hija na nini wanawategemea wao katika wenyewe wakawa maskini wa mwisho. Na ndivyo alivyokulia bwana mtume Muhammad. Sasa uliniona vipi wewe Abu Khuzaima wakati lam yakun baini wa bainahu ahada, hakukuwa na mtu mwingine yoyote? Mtume akasikiliza jawabu kutoka kwa Abu, akasema ya Rasulullah, Ausaddiquka bikulli ma ji'ta bihi min as-samaa, ina maana mimi ni kuamini ya Rasulullah kwa kila jambo ulilokuja nalo kutoka mbinguni, mimi niliamini kila jambo. Wa ukadhibuka fi kadha dirhami, alafu nisikuamini juu ya shilingi 3 ambazo yule bwana alikuwa anakudai, nisiamini tu, niamini mambo ya mbinguni yamekuja yote nayaamini, kwamba wewe umemlipa yule, nisiamini. Wallahi sikuwepo, lakini najua ni kweli. Imani yangu inaniambia mtume hawezi kudhulumu hizo pesa alitoa. Sikuwepo mipotelea mbali, lakini najua sio uongo. Hizo ndo imani za masahaba. Huu ni mfano ambao unataka kuonyesha vipi Mwenyezi Mungu aliridhika na imani zao. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, Sayyidina Umar ibn Khattab anasikia mlango unagongwa. Mani tariq? Anasema khasman. Umar, njoo, tumekuja hapa sisi tunazozana. Mnazozania nini? Akitoka namuona Muislamu mmoja, anamuona na Yahudi. Vipi? Anasema na tumepita huko kwa mtume. Yahudi anasema tulipokwenda kwa mtume huyu bwana, mimi na yeye tuna mzozo. Nimemuuliza unataka twende kwa kadhi yupi? Kanambia kwa Muhammad. Kaambia twende kwa mtume wako. Mtume wake kahukumu kesi kwamba hii haki yangu, lakini huyu Muislamu mwenzako Umar hajaridhika. Njiani huko kanambia sasa hivi twenzetu kwa Umar. Mara alijua Umar mbabe mbabe vile, anajua hawa makafiri hawapendwi na yule bwana, kwa hiyo nikienda atanipendelea mimi. Kumbe Uislamu hayo hauna hayo. Sasa tumekuja Umar, huyu bwana anataka utuhukumu. Umar akauliza unasemaje? Mmepita kwa mtume? Akamwambia ndiyo. Mtume kisha hukumu? Ndiyo, kanihukumia mimi haki yangu. Jamaa hajaridhika, sema tuje kwako. Umar akamtizama yule Muislamu akamuuliza, ahakadha anavyosema ndivyo? Akasema naam, ndivyo. Kama basi nisubiri, naingia ndani, nisubiri kidogo. Naam, subiri kidogo. Wala hajaambiwa naenda kuchukua nini, labda naenda kuchukua vitabu vyake vilivyozidi fatwa ya mtume. Alitoka na panga Umar, maluni mmoja, we anakidhi mtume haja zenu, alafu wewe huamini bado unakuja kwangu mimi nani mbele ya mtume? Unanipandisha mimi daraja kuliko mtume. Katoka na upanga za fadharaba bihi almuslima hatta bara, kampiga nao kinu serious muislamu yule mpaka kamuua Sayyidina Umar. Alafu Yahudi akaanza kucheka, jamaa kamuua muislamu mwenzake. Akaenda tena kwa mtume, angalia natia fitna sasa. Yule kafiri akaenda kwa mtume Yahudi, anamwambia laqad qatala Umaru rajulan mu'mina, Umari wako kamuua jamaa muislamu mwenzake. Mtume akauliza limadha yaqtulu Umaru rajulan mu'mina, mbona Umar anamuua muislamu? Umar tauaje muislamu? Ndio zikashuka zile aya, tauaje muislamu, ndio zikashuka zile aya, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Wallahi naapa kwa Mola wako. Tena Mungu akaapa, hawawi waumini wa kweli mpaka wakufanye wewe ndo hakimu, wewe Muhammad. Yani anaivua imani kwa yule Muislamu kwamba hakuwa Muislamu. Angekuwa Muislamu kwanza angekubali ile fatwa ya mtume kule. Kwa hiyo alichokifanya Umar ni sahihi kwa ukamua mtu ambaye hana imani na hana kosa lolote juu ya alilofanya. Qur'ani ikashuka ikamsupport Sayyidina Umar. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini hao kama mlivyoamini, mkiwa na imani kama hii yenu, wakiwa na imani kama ya kwenu, faqad ihtadaw. Mtizame Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, wanakuja makafiri wanamwambia twende kashuhudie uongo mkubwa wa sahibi yako leo. Yazumu Muhammadun annahu dhahaba al-lailata ila al-masjid al-aqsa, anasema usiku wa leo amekwenda Masjid al-Aqsa, thumma asbaha baina dhahranina, kisha amepambaukiwa hapa mahala ambapo sisi tunakwenda mwezi na warudi mwezi, miezi miwili safari. Yeye kaenda usiku, alfajiri haijachomoza amerudi. Njoo sikilize habari mpya. Abu Bakar anawauliza, awaqad qalahu, amekuambieni hivyo, mmemsikia? Nasema naam.
Nasema in kana qalahu faqad sadaq. Abu Bakar, ikiwa amewaambia amesema kweli. Ikiwa amewaambia Abu Bakar, na yeye anajua, kwa sababu safari hizi anazijua, wanaenda mwezi kweli, wanakuja mwezi anajua vizuri. Lakini ikiwa mtume kasema kaenda kabla alfajiri amerudi, faqad sadaq. Kisha akawaongeza na lingine, sema innani la usaddiquhu bi ab'ada min dhalik, mimi namwamini Muhammad zaidi ya hapo. Angesema ameenda mbinguni alafu akarudi usiku haujachomoza asubuhi, mimi nitaamini. Abubakar hapo hajaambiwa na mtume kwamba kweli ameenda mbinguni, kalitanguliza yeye jambo hilo. Hivi ndivyo imani zilivyokuwa kwa masahaba. Halafu wanakuja watu wengine wanasema, kwani masahaba ni akina nani? Wanahoji imani za masahaba, wanahoji pia kuwepo kwake. Yani Abdullah ibn Mas'ud anasema ittala Allahu ala qulubi alibadi jami'an, kana Mwenyezi Mungu kazieka mbele yake nyoyo za watu wote. Fawajada qalba Muhammadin khaira qulubi alibad, akauona moyo wa Muhammad, akauona ndio moyo bora kuliko nyoyo za watu wote. Fakhtarahu lirisalati, akamchagua akamfanya huyu ndo mtume wake mtukufu kuliko wote. Thumma talaa ala qulubi alibadi jamia, kisha Mwenyezi Mungu akaanza kuzichunguza nyoyo za waja wake wote. Fawajada anna quluba ashabi Muhammadin khaira qulubi alibad fakhtarahum lisuhbatihi, akaziona kwamba nyoyo za masahaba wa Muhammad ndizo nyoyo bora kweli kweli, akawachagua wao wakawa ni masahaba wa Bwana Mtume. Kama kwamba kulikuwa na uchaguzi, Mungu alishaziona nyoyo zao, ni watu ambao Mwenyezi Mungu alimeshawaona zamani. Mtume alikasirika, sema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, lau anfaqtum mithla uhudin dhahaban lama balaghtum nusaifa, kama mtatoa hata sadaka iwe mfano wa mlima wa Uhudi wa dhahabu, hamwezi kufika hata nusu ya sahaba. Naam, usikae ukamtukana sahaba tu, ukawaona watu wanatukana masahaba na wewe ukaingia ndani, Uthman kadha, Ali kadha, ukazungumzia Umar kadha, ukazungumzia masahaba wa Mtume ambao radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kuna chapa ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu juu yao. Kuna mambo makubwa duniani hapa. Yaani watu mpaka leo bado hawajajua kwamba thamani ya masahaba wa Bwana Mtume ilikuwa ni kubwa sana. Wameitetea dini hii. Khubaib alikuwa akiwekwa katika makaa ya moto mpaka makaa yanazima kwa mafuta ya mwili wake, kama vile mshikaki, mafuta yanatoka katika mwili wake yanauzima moto. Anaambiwa kufuru, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walikuwa na mawaqif mpaka leo dini tumeipata sisi, alafu unawalani, alafu unawatukana, alafu wewe unawabeza. Waangalie waliowabeza masahaba siku hizo walifanywa nini. Mmoja Abdullah ibn Ubay ibn Salul anasema sijaona watu wenye matumbo makubwa wa roho kama watu wa Muhammad. Anawaambia hiyo masahaba, akbaru butunan, mitumbo mikubwa mikubwa, kazi yao kula bure tu. Maana yake nini? Alifanywa nini Abdullah ibn Ubay ibn Salul mpaka anakufa? Mtume anaambiwa usiende kumsalia. Mpaka ameshakufa, Mtume anaambiwa usisimame hata kaburini kwake, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Alikuwa akiwafanyia istihzai na dini, akifanya istihzai na masahaba Mtume, akifanyia istihzai Mtume, wakimuita Mtume sikio, udhun, sikio, yani yeye anamsikiliza kila mtu. Na hii ni ishara nzuri, na kama unamsikiliza kila mtu kuna ubaya gani? Wale wanyonge unawasikiliza, wale wa bwana wakubwa unawasikiliza, kuna ubaya gani? Udhun, kazi yake mwambieni lolote atakusikiliza, nitawasikiliza.
Lakini Mtume akamwambia qul udhunu khair khairin lahu. Mtume kama mnamuita sikio, ni sikio bora kwenu. Masahaba wa Mtume jamani, tuwaheshimu sana kama alivyowaheshimu mwenyewe Mtume, kama alivyowathamini mwenyewe Mtume katika hadithi nyingi akisema kwamba msije mkawatukana masahaba wangu, msiwafanyie dharau, ni watu wakubwa, hawari kama wale hawariyina wa Nabii Allah Isa, basi ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Na masahaba wana grade vile vile, kuna ahli Badri. Kwa nini walipata sharaf ahli Badri? Kwa sababu walikuwa watu 313 walioinusuru dini, mpaka Mtume akasema ya Rab, in tuhlaka hadhihi alisabatu fala tu'bad, kama kitaangamia kikundi hiki hutoabudiwa. Huu ndio Uislamu wote umetoka nao Maka. Wakimalizwa hawa hakuna tena Uislamu, hutoabudiwa tena. Maneno ya Mtume, Allahumma anjiz wa'daka alladhi wa'adtani, ya Rabbi wape nguvu hawa ashabu Badr au ahlu Badr. Kuna masahaba wanaitwa ashara almubashirina bil janna, masahaba 10 wale waliobashiriwa Bwana Mtume pepo, na watu Mtume aliobashiriwa pepo mwenyewe, sema Umar fil janna, Abu Bakr fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha ibn Ubaidillah fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Sa'id ibn Zaid fil janna, Zubair ibn al-Awwam fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna. Hao wote Mtume aliwabashiria, yani peponi, peponi, peponi. Na wenyewe hawakubweteka kusema mimi nishapenya zamani, hamjasikia Mtume amenibashiria pepo. Ikawa salat khairu minan nawm, sema hata nisiposali mimi peponi. Walikuwa wa mwanzo wao. Abu Bakar kabashiriwa pepo, lakini ilikuwa ikiitwa mchango, jamani, tunakwenda vitani, jeishul usra. Anaonekana Saidina Abu Bakar anakuja na mali yake yote anampa Mtume. Si angesema basi mie murtaha, mguu juu ya mguu, sasa hivi nasubiri kufa tu, najitolea sadaka zote hizi za nini, na nimeshabashiriwa pepo. Watu wanatoa kwa sababu hawajijui. Omar kaja na nusu ya mali yake, Saidina Uthman vile vile, competition kubwa ilikuwepo pale. Hawa watu si mchezo bwana, walibashiriwa pepo. Hawa waliwataja hasa Mtume, wapo wengi walibashiriwa pepo, lakini hawa watu 10 hawa ndio watu wa mwanzo mwanzo kusilimu, walibashiriwa na Bwana Mtume Muhammad pepo. Sio masahaba Mtume. Na kuna masahaba wanaitwa masahaba ahlul bai'a, bai'atur ridwan, katika kisa cha sulh al-Hudaybiyah nilichowatolea wale watu ambao Mwenyezi Mungu laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara, Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini waliokubai chini ya mti. Wale aliposikia Mtume Uthman ameuawa, Mtume akasirika, akasema man yubayi ala al-maut, jamani, Uthman kauawa, ni nani atasupport tukapigane tufe na sisi kama alivyokufa Uthman? Basi ule mkono wake ulirukiwa na masahaba waliko pale, ili kila mmoja awe wa mwanzo kukamata mkono wa Mtume. Na kukamata wa mwanzo na maana wewe wa mwanzo kufa, unataka kufa kwa ajili ya Allah na kuitetea dini yake. Nani anaweza kufanya vitu kama hivi? Masahaba wameyafanya hayo. Yubai ala almaut, anavoti mtu juu ya kufa. Sisi tunapiga kura na kura zenyewe mpaka kwanza tupigane sisi kwa sisi. Naam. Na tunampigia mtu kura alafu anatupa pilau siku moja tu, miaka 5 yote hatumuoni tena, alafu anakuja kabla ya miezi miwili anaomba tena kula nyingine au kura nyingine. Hayo yote ni mambo yanatokea, lakini kura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yubaya ala almaut, ana kila mmoja anamkamata mkono. Uthman ibn Affan alikuwa hayupo pale, lakini kuna wasiwasi ameuawa, kwa sababu ilikuwa ni kitu kinaitwa ishaa. Yani ishaa ni kitu hakina hakika. Sasa pale kulikuwa na mtu mmoja mnafiki anaitwa Al-Jidd ibn Qais. Yeye watu wanabai ngamia wake kidogo, akapenya akawa anakimbia, basi akawa ameshughulika kumtafuta ngamia wake. Yani Mungu anawavua pole pole wale wanafiki wasiwemo katika watu walioridhiwa na Mwenyezi Mungu. Hata kuwepo pale ndani na ukatieni mnafiki hawezi kuingia pale.
Inatokea sababu yoyote, unamuona moja kwa moja huyo anaondoshwa bwana, kama vile unywele unavyotolewa katika mkate pole pole. Alafu huku watu wanavoti, yeye anaitwa, bwana, watu wanabai huko, anasema inna naqati afdalu bikathir min bai'atikum, ngamia wangu ana thamani kubwa kuliko voti yenu. Anakwenda kupigania ngamia ambaye sio sawa hata na dinar 10, anaacha radhi za Mwenyezi Mungu, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Huyo akazikosa. Lakini Mtume anawafikiria watu wengine ambao hawapo. Uthman ibn Affan hayupo, lakini Mtume akachukua mkono wake akasema, hadhihi yadu Uthman, huu mkono mwingine mnauona huu ni mkono wa Uthman ibn Affan, yeye hayupo, lakini pia yeye anabai, ndio maana naye anahesabiwa katika watu waliovoti, mkono wa Mtume kwa niaba yake. Hata kama hupo unaingia, lakini wewe upo unatolewa. Niambieni habari zake. Msifanye mchezo na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu wakubwa, radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kila anapotajwa ndio maana tunasema radhiyallahu anhu, wengine tunasema karrama Allahu wajha. Sayyidina Ali ibn Abi Talib lam yasjud li sanamin abadan, karrama Allahu wajhahu an ibadati al-asnam. Mwenyezi Mungu amemkirimu uso wake, hakusujudia sanamu maisha yake yote. Karrama Allahu wajhahu. Masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo msiwatukane, msiwabeze, msiwafanyie kejeli. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, iwapo wataamini hao mfano wa mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, wameongokewa. Wa in tawallaw, na wakipa mgongo, wakikengeuka, fa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Naam, jua kwamba watakuwa katika upinzani daima. Shiqaq yani imetokana na shiq. Shiq manake Mungu yuko huku, wao wako huku. Mungu yuko upande huu na wao wako upande mwingine. Ina maana hamuko katika upande wa Mungu, mtakuwa katika upinzani tu, mnapingana na Mungu siku zote na dini yake. Shiqaq. Au maana nyingine, fa innama hum fi shiqaq, wao watakuwa katika kulemewa tu, yani min almashaq, ni jambo ambalo ni zito kwao, maadamu hawako katika hidaya, watakuwa katika uzito wa kumfuata Ibilisi siku zote, na watakuwa hawana wepesi wa mambo. Shiqaq, mzozo, mpinzani, kulemewa, yote ni maana moja. Ugomvi, kwa sababu maadamu huko upande wa Allah, wewe umekuwa katika upinzani siku zote. Fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah, atakaye kunusuru nao ni Mwenyezi Mungu, atakaye kutosha na hao Mayahudi na Manasara ni Mwenyezi Mungu. Na hizi aya mara nyingi zinasomwa, lakini ni miujiza, kwa sababu hapo Mayahudi na makafiri wa Madina walikuwa na nguvu financially, kifedha, walikuwa na pesa kweli kweli, kwa sababu wana mabustani, alafu wana fani nyingi za kutengeza uchumi, wote wameukamata wao. Na ukiona watu wamekamata uchumi, ina maana wanaburuza watu. Ndio maana nchi nyingi za kimaskini maskini zinaburuzwa, lakini matajiri wanaburuza mpaka Umoja wa Mataifa. Ikifikia hadi ukiona, unasema Sheikh mmoja, Sheikh Kishki alikuwa akisema, Abdul Hamid Kishki wa Misri alikuwa akisema, huu Umoja wa Mataifa huu, zikigombana dola mbili, mmoja fukara mmoja tajiri, basi hakikisha kwamba haki ya fukara itapotea. Na zikigombana dola mbili, zote mbili fukara, hakikisha basi haki zao wote wawili zitapotea. Na zikigombana dola mbili, zote mbili tajiri, kitakachopotea Umoja wa Mataifa wenyewe. Kwa zile dola mbili zilizokuwa giant, basi Umoja wa Mataifa wenyewe utapotea, utazama utakuwa hauonekani, kwa sababu hawa ndio imlak uchumi, kila kitu. Na Umoja wa Mataifa utaona wanauburuza wao wanavyotaka, kwa sababu wamekamata uchumi. Sasa Mayahudi na Manasara walikuwa wao ndio wamekamata uchumi, wao ndio matajiri, kila kitu wanacho, kwa hiyo maisha yanawaendea.
Na mpaka leo Mayahudi na Manasara wamekamata uchumi katika dunia. Yani Mayahudi wao ile lubi yao imekuwa ina very strong, vyombo vya habari, ma Hollywood hayo, masinema, makampuni makubwa makubwa ya kutengeneza silaha, music ya kufanya destruction, a lot of destruction tunaona katika dunia leo, vitu vingi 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 wanakamata wao. Kitu kidogo tu, mambo ya mipira hii imetukuzwa, imekuwa kama ndio deal kubwa. Kila mmoja sasa hivi vijana wakija wakisali hapa Isha, ya Rabbi nijalie niwe footballer, ya Rabbi niwe mimi striker wao. Kila mmoja anataka kuwa mchezaji mpira, kwa sababu unalipwa euro takriban 100,000 kwa wiki. Itakuwaje? It's a lot of money. Crazy, huenda wazimu watu wamekuwa. Hali hizi zote wanaweza wakazifanya, na wakipenda sasa hivi wanaweza wakashusha thamani, hata ukiwa footballer ufike hata mbinguni upate chochote. Wanacheza na mambo na vitu, hata na maneno pia. Neno la kipuzi puzi la kipumbavu tu, lakini likiwa matruha katika huu ulimwengu, ikisemwa katika vyombo vya habari, unaona namna linavyopata nguvu, linavyopata nguvu, linavyopata nguvu na kuheshimiwa. Lakini mambo ya thamani hayapati. Kuna kitu kikubwa sana kinafanya hivyo, uwezo. Ndio maana mmoja katika wanazuoni anasema bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum, watu hujenga ufalme wao kwa elimu na mali. Lam yubna mulkun ala aljahli wal iqlali, huwezi kujenga ufalme kwa ufukara na ujinga. Ndio maana watu hujitutumua, wakaanza kutafuta kwanza education, lazima watu wasome. Ukitaka nchi iporomoke kila kitu chake, elimu hakuna. Lakini ukiona sasa watu wameanza kusoma, wamepata nini, vyuo vikuu vinazidi, watu wanazidi kusoma, itakuwa ni nahdha. Watu wawekeze katika elimu. Waislamu tusiwe nyuma sana katika suala la elimu. Wasomesheni watoto. Kila kukicha vita ni vita vya elimu tu. Zamani ilikuwa mtu akiwa na country very strong, wa soldier wake wakiwa ni ndio wakali, basi inakuwa wanaheshimiwa. Lakini leo kuwe educated kuliko kitu chochote. Kuna baadhi ya nchi ukienda kijiji kama hivi tunapokaa hapa au mji, kuna maprofesa zaidi ya 20, kijiji cha watu labda 100,000, na kila mmoja competition, dakatira, madoctors walikuwa na PhD. Sasa kwa nini hatusomi Waislamu dini elimu zote lazima tuzisome? Tusikate tamaa kabisa, tuwasomeshe watoto ilmu ya dini. Taban kuna fiqh al-awlawiyat, kuna ilmu ya tauhid, hizi ni lazima kila Muislamu azijue, na elimu nyingine za dunia lazima watu wazijue, ili kupatikane taayush, kupatikane taayush na kuweza kukabili mambo mengine ya dharura, tuweze kukompiti na watu wengine ikihitajika, na kubatilisha hoja zao ambazo zinakuja kuchafua dini yetu na vitu vingine kama hivyo. Kwa tusiachie watu wakazidi kutupa wakazidi kuwa mbele zaidi kuliko sisi. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Nimesema hizi aya zenyewe zinatoa miujiza, zinatoa bishara, kwa kuwa Mayahudi walikuwa na uchumi, ni watu wazito sana, lakini Mtume hapa anaambiwa ipo siku itafika, Mungu atakunusuru, atakutosha. Fasayakfika, yani atakutosha nao, yeghunika, atakutosheleza, akunusuru na hao. Na ulifika kweli wakati huo, mwaka wa 5 Hijria, Mayahudi walikuwa madhalili katika vita vya Khandaq, wakafanya khiana, mikataba yote waliowekeana na Bwana Mtume wakavunja. Ikafika mahali wanataka kuumaliza Uislamu kabisa, kusaidiana na Ghatafan na Waarabu wengine mushirikina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikashuka hukumu, wote wale baadaye waliuawa, zaidi ya watu 500 waliokuwa Madina, Banu Quraiza, wote walikatwa kichwa. Uhaini waliofanya ni mkubwa sana. Tutafika huko kwa sababu tuko tunazungumzia historia ya Bwana Mtume kila Jumatano na Jumanne, tunazungumza ahdathi zote hizi mtazisikia katika uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu atakutosha nao.
Alaysa Allahu bikafin abd, sikuwa katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu sio mwenye kumtosheleza mja wake, ndiye huyo. Wa huwa as-sami'ul alim. Kwa nini zimekuja sifa mbili hizo, as-sami al-alim? As-sami, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusikia upinzani wote kwa lugha yoyote inayozungumzwa, Mungu anasikia. Mayahudi wana lugha zao, Manasara wana lugha zao, mushirikina wana lugha zao, na watu wengine, kila mmoja. Na katika hii dunia kila mmoja atatukana Uislamu kwa lugha yake na kwa aina yake. Huyu ataandika, huyu ata-act, huyu atafanyaje, lakini Mungu zote anazielewa. Ingelikuwa huyu Mungu anajua Kiarabu peke yake, ingekuwa nasengenywa mara nyingine, lakini huwa khaliqul lughat, yeye ndo muumba wa lugha zote. Wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika ufalme wake kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa ni nyinyi kukhtalifiana katika rangi zenu na ndimi zenu, ni uumbaji wake. Hadha khalqullah, huo ni ufundi wa Mwenyezi Mungu kutaka kukuonyesheni yeye ni fundi wa kutaka, sio kuumba mtu mmoja tu anazungumza lugha moja tu, lugha tofauti tofauti, kazi yake yeye. Sasa Mungu atakutosha. Wa huwa samiu, na yeye ndo mwenye kusikia lugha zote, al-alim, mwenye kujua mambo yote. Sibghat Allah, tumesema sibgha ni rangi, alladhi yusbagh, kama vile hina, mpako unavyopaka katika mwili ikaganda katika mwili wa mtu ikawa upo pale siku zote, ukachukua muda katika kuondoka kwake, inaitwa nini ile? Sibgha. Sasa na Mungu ana rangi yake. Sasa Mungu ana rangi gani? Yani anayoipenda, aliyoipaka katika nyoyo za watu, nyekundu au nyeusi? Maana wazungu kila kitu kuna kitu chao. Ukivaa nguo rangi manjano kuza, kwani unaumwa nini nini? Kwa sababu rangi ya yellow hiyo ndo mtu anatapika, akitapika anatapika yellow nini, yote ya maradhi maradhi. Sasa tuvae nini? Ukivaa nguo nyeusi sema kwani umefiwa? Ukivaa nguo nyekundu sema leo Valentine's Day, watu kila mmoja na maua na kila kitu. Maisha sio hivyo. Lakini hizi zote rangi, wakauliza kumuuliza Mtume, ayasbughu rabbuk, Muhammad, Mola wako anapaka rangi? Anayo rangi na yeye? Mtume akaambiwa na Mwenyezi, waambie Mungu anapaka rangi zote, ahmar wal abyad wal aswad, zote, kwa sababu yeye ndo aliyeziumba. Ikhtilafu alsinatikum wa alwan. Na hayo majabali wanasema kuna bidun wa humr, yako rangi nyekundu na nyeupe, wa gharabibu sud, na mengine meusi sana, zote ni rangi ameziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna rangi ya aina yake ambayo ni Uislamu, ndio hiyo sibghat Allah. Ukishaipaka hiyo katika moyo wako haitoki tena, ndo fitra. Sibghat Allah, pambo la Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu, rangi ya Mwenyezi Mungu ambayo ametupaka nayo sisi Waislamu. Na katika rangi zote unazozijua wewe, maana rangi ndio kitu kinachopendeza. Mtu ukiwa na nyumba yako utapaka rangi, nguo utachagua kitambara rangi, hata mke ukitaka unamwangalia mweusi kwanza, wewe black beauty, hata kila kitu chochote unatafuta nini? Rangi. Sasa lakini Mungu anakuuliza, waman ahsanu min Allahi sibgha, na ni nani mpaka rangi mzuri na ikapendeza kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nani mzuri wa rangi kuliko Allah? Kama rangi yake ni Uislamu, kuna zaidi ya Uislamu? Inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hiyo ilzimu sibghat Allah, kama mnataka kupata rangi nzuri, jilazimisheni kukamatana na dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo rangi yake aliyekupakaeni kutokea wakati mnazaliwa, ndo fitra. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala fitra, kila kizazi kinazaliwa katika fitra, Uislamu. Sasa ili kukuondosha wewe kule, ndio maana dini nyingine ukuchukua wakakutia katika maji wanaita maji matakatifu, wanakufutafuta baadhi ya vitu muhimu ambavyo vilikuwepo, ni rangi miongoni mwa rangi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zilikuwepo wakati unazaliwa tu, ili wapate kukutia rangi nyingine.
Nayo hiyo ni aina fulani ya rangi ambayo wanafanya mpaka wanaita amebatizwa, amepakwa rangi nyingine. Lakini Allah anauliza, waman ahsanu min Allahi sibgha, ni nani mzuri wa kupaka rangi kama rangi ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Wa nahnu lahu abidun, na sisi sote tunamwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum, waulize kwa nini mnatuhoji sana kuhusu Mwenyezi Mungu na yeye ni Mola wetu na Mola wenu. Kuna baadhi ya watu huyu Mungu wanajifanya kama wao peke yao, hata manake anapozungumza utaona kama we wala uhusiki naye. Mungu wangu peke yangu, Mungu wa watu wote bwana. Sasa Mayahudi kwa jinsi walivyokuwa wakijitapa na Manasara wakielezea kuhusu ufalme wa Bwana, baba yetu ni ndio baba yao, nyie hamumo kabisa, hamuhusiki kabisa na huyo Mungu. Sasa Mtume anambia hebu waulize, atuhajuna na fillah, mbona mna mijadala mingi kuhusu Mungu? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, na yeye ni Mola wetu, Bwana wetu na Bwana wenu. Walana a'maluna, na sisi tuna matendo yetu tunafanya, walakum a'malukum, na nyinyi mna matendo yenu. Yote yataonekana huko siku ya Kiyama, tunafanya kwa ajili yake. Lakini ubora wa mtu si kwa sababu ya kabila, wala si kwa sababu ya dini, ya umbile lake, wala si kwa sababu ya hali ya wadhifa aliokuwa nao, wala si kwa sababu ya amali anayoitenda. Pia hiyo amali inategemea nia ya mtu. Amali yoyote inategemea nia ya mtu. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, innamal a'malu binniyat. Kitendo chochote utakachokitenda watu watapata faida nacho, lakini angalia conclusion ya kile kitendo, ni ile faida yenyewe itakurudia wewe au utakasirika nayo. Mfano, mtu aje atoe mali yake akampa mtu 10,000 shilingi, lakini kampa yule mtu amepata nayo faida, lakini sasa kampa kwa nia gani? Nayo ni faida nyingine au hasara nyingine. Kama kampa kwa ajili ya sadaka, nataka kwa ajili ya Allah radhi zake, nataka nini, basi inakuwa sadaka. Ndio maana Mtume akasema innamal a'mal binniyat. Lakini ametoa si kwa sababu ya kitu chochote kile, labda kuna malengo mengine ndani, itakuwa yule mtu alompa amefaidika, lakini yeye mwenyewe hakufaidika na kitu chochote, kwa sababu hakuna nia njema katika kitu alichokitenda. Kwa hiyo inahesabiwa zaidi ya amali yako nini? Nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Anasema qul atuhajjunana fillahi, kwa nini mnatuhoji kwa Mwenyezi Mungu kuhusu Mwenyezi Mungu? Kwa nini Mungu akamtuma mtume Mwarabu? Siku zote alikuwa anawatuma mitume Mayahudi, yani mfano wa hayo. Sasa Mungu ni wa wote, wa huwa rabbuna wa rabbukum walana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun, na sisi tunamtakasia dini yake, tunafanya mambo yetu kwa ikhlas. Am taquluna, au mnasema nyinyi Mayahudi, inna Ibrahima, hakika Ibrahim, wa Ismaila na Ismail, wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, hao wote mnasemaje? Kanu hudan au nasara, kwamba walikuwa Mayahudi na walikuwa Manasara dini zao. Hao mitume wote Mayahudi wanasema walikuwa Mayahudi na Manasara wanasema walikuwa Wanasara. Mayahudi wanasema mitume wote hao ni wao, na Mayahudi wanasema, Manasara wanasema ni wao wao, kanu hudan au nasara. Sasa Allah hapo anawauliza swali, na swali ni muhrij muhrij. Qul a antum a'lamu amillah, je, nyinyi ndio mnaojua zaidi hawa watu au Mungu? Sasa jibu litakuwa nini hapa? Wakisema sisi ndo tunajua zaidi, hakuna makafiri wakubwa kama wao. Bora wanyamaze tu, wakiri kwamba Mungu ndo anajua.
Kama kweli wanamheshimu Ibrahim, walijibu hilo suala. Am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq kanu hudan au nasara qul a antum a'lamu am illah. Ikiwa nyinyi mnataka kusema mnajua zaidi kuliko Mungu, mmeshakuwa makafiri wakubwa, maana elimu zenu zimepindukia mpaka Mungu hajui chochote, mnajua nyinyi. Mkisema Mungu ndo anayejua, basi Mungu kishasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Kwa hiyo masala yamekatwa hapo. Mambo ya kujitapa na watu waliokuwa wameshapita zamani ni historia zao, Mungu ndo anajua. Hakuna mtu anamjua vizuri Yaqub kuliko yeye alomuumba, wala Ishaq. Madhehebu yake ilikuwa nini, dini yake ilikuwa nani, yeye ndo anajua zaidi. A antum a'lamu amillah, nyinyi ndo mnajua au Mungu ndo ajuae? Kisha Mungu amemaliza, waman adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule mwenye kuficha ushahidi wa mambo alokuwa nayo? Man adlamu, ni nani dhalimu zaidi mimman katama shahada, kuliko yule mwenye kuficha ushahidi. Yani hao wa Mayahudi na Manasara wanao ushahidi kwamba Mungu alimpeleka Ibrahim na Ibrahim dini yake ni Uislamu, wanao ushahidi. Isa dini yake ni Uislamu, wanao ushahidi. Musa, mitume wote dini yao wanao ushahidi, lakini wameficha. Sasa Mungu hapo anawafichua, waman adlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ni nani dhalimu zaidi kuliko mwenye kuficha? Muhammad ametajwa waziwazi katika kitabu cha Injili, imefutwa. Mtawapelekea mtume anayefanana na mfano wako wewe Musa. Nani anafanana na Musa? Isa. Isa hafanani na Musa. Sababu Musa alioa, Isa hakuoa. Alioa ni Muhammad ibn Abdullah. Isa hakuna mfano wake kwa sababu kazaliwa bila ya nani? Baba. Muhammad amezaliwa na baba na mama kama alivyozaliwa nani? Musa. Kila kitu kiko wazi, lakini ile inaonyesha huyu ni Muhammad inafutwa ili yale mambo ya kweli yasipate kudhihirika. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, ikafutwa, ikawa inaelekea watu kutangaza uovu tu na ubaya katika hii dunia. Sasa ni nani dhalimu zaidi kuliko mwenye kuficha ushahidi wa mambo? Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu hakughafilika na mnayoyatenda, yote yako katika hisabu, anayaona. Tilka ummatun qad khalat. Aya hiyo imerudiwa, na imerudiwa kwa sababu gani? Msisitizo watu wasije wakaganda katika amali za watu wengine, wakaacha wao kusali, kazi yao kujitapa na vilemba vya baba zao waliopita. Imerudiwa kule tulikotoka, imetajwa baada wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun am kuntum shuhada. Alafu baadaye tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Na aya hii sasa inarudia ile ile tilka ummatun qad khalat. Msijitape na hao watu ambao tayari ni umma umeshapita, una mambo yake yamepita. Sasa tunataka yenu nyinyi. Laha ma kasabat, wana yao walioyachuma. Na ukiona neno kasaba, kasaba mara nyingi sana, isipokuwa mara chache, huwa ni kuchuma thawabu mema, kasaba. Lakini ikija ktasaba ni dhambi, ikija kwa ktasaba ni dhambi. Kasaba mara chache inakuwa ni dhambi, lakini kuna sababu zake. Lakini kasaba yani thawab, iktasaba dhambi. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, kama mfano thawabu zake ilizozichuma ni zitapata, na dhambi zake ilizozichuma ni juu yake. Kwa hiyo dhambi imekuja iktasaba. Naam, kwa laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, mna yenu na wao wana yao. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamutaulizwa yale walikuwa wakiyatenda. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana anfa'na bima 'allamtana ya akramal akramin.
Wa allimna alladhi yanfa'una ya a'lamal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutaendelea na juzu ya pili.